Tuvuke salama. Matangazo sasa ni hayo hayo, kila mmoja akatafute kibaraka chake cha kura, akitafute mara alipokiweka mapema, awe nacho mahala ambapo panajulikana, na ukifiche. Narudia tena, usimwamini mtu. Sheikh kasema kuna watu hawataki kupiga kura. Sasa waweza kuiba kibaraka chako mzee, wakakificha, wakitafuta haukioni mpaka saa 12 ndio unakuja na kichupa. Ashicha hapo na ilikuwa nashangaa, eti basi kilikuwa kumbe hapa, kumbe nakuficha usiende kupiga kura. Kwa hiyo hilo la kwanza, kila mmoja ahakikishe kibaraka chake akakitafute na akifiche. Usimwamini mtu yoyote zaidi ya nafsi yako. Kaa na kiparata chako kikae standby kwa ajili ya kura. Siku ya Jumatano baada ya salati subuhi, usirudi nyumbani, unaweza ukalala ukapitiliza. Nenda moja kwa moja kwenye kituo cha kupiga kura, kapige kura. Kama ni mfanyakazi, baada ya kura ni siku ya mapumziko. Kama ni mfanyabiashara, kaendelee na shughuli zako. La pili hilo. La tatu ni kwamba ukiona vimulimuli, magari ya washawasha, magari sio ya jeshi, serikali imejipanga kulinda amani, usitishike. Kama wewe ni mtu safi, sio mtu wa maandamano, unaenda kupiga kura, unaenda kufanya shughuli zako, usitishike. Yale magari mawashawasha sio nini nini, ni kwa ajili ya kulinda wewe unayekwenda kupiga kura, usidhuriwe na mtu yoyote. Kwa hiyo usitishike. Wewe kama ni raia mwema unaogopa nini? Kama gari yako haina magendo unamwogopaje traffic? Lakini mtu akiwa na magendo bana akaa kwenye begi, ukimwona tu polisi unaanza kutetemeka kabla hata hajakusearch. Akikuangalia tu jamaa na kitu kibaya. Sasa wewe ni raia mwema, si mtu wa maandamano, si mtu wa kususia uchaguzi, unaogopa nini? Na wale askari wala hawatakugusa, wanakulinda wewe. Kwa hiyo tusitishike na tutakayoyaona siku hiyo, doria za vikosi vya ulinzi na usalama vitakuwa vinatulinda sisi ambao tupo tayari kwenda kufanya ni kutekeleza haki yetu ya kupiga kura.